Million US dollars to about 130.
Na wafanyikazi wa kaunti ya Kitui wamevuruga shughuli za mji baada ya kufanya maandamano kulalamikia kucheleweshwa kwa mishahara yao kwa miezi mitatu. Wafanyikazi hao kutoka miungo ama miungano mbalimbali ya wafanyikazi walifanya matembezi kutoka uwanja wa michezo wa Kitui hadi katika afisi za gavana Charity Ngilu. Inaripotiwa kuwa kumekuwa na mzozo kati ya bunge na afisi ya gavana kuhusu kupitishwa kwa bajeti baada ya gavana kukataa kutia saini bajeti ya tarehe 30 mwezi Juni mwaka 2020.
Kama tumefanya kazi na miezi imeisha, manyumba imefungwa, wafanyakazi wengine pia hata mabibi wametoroka. Niliambia na jamaa mwingine alisema kwamba sasa niko kwa shida, bibi yangu ameenda, kwa vile nikimwelezea ananiambia nimepeleka pesa kwa ile nyumba ingine. Ndio leo tukaamua, Your Excellency the Governor plus the top leadership, hao wafanyakazi wako mbele yako, wamekosea nini kwa county government ya Kitui kama hatujapata mishahara, na ni nini imeleta shida? Tumeambiwa stori mingi, lakini leo mko hapa, tungependa tuambiwe haki ni nini na pesa tunapata leo ama tupati.
I'll take you through the process. Once it is approved by the county assembly, it goes for gazettement. Once it is gazetted, it will be put in the IFMIS. So I have reason to believe, working round the clock, by Tuesday, Wednesday, you should have your 3 months' salaries in your account. So I have failure, there is no failure. I've said you have agreed, unless you are pessimist.
Naam, taarifa hiyo kutoka kaunti ya Kitui inatukamilishia taarifa za mbiu ya KTN alasiri hii. Asante sana kwa kutazama mtazamaji. Tukutane tena mwendo wa saa 1 kwa taarifa zaidi za KTN leo. Naitwa Ali Manzu, endelea kuwa nasi.
This is KTN News.